Watanzania wote ambao waliungana na Simba Sports Club, tunashukuru Mungu maana umesimama na sisi kuanzia hatua za awali mpaka mida hii hapa. Kupata pointi 9 kwa nchi kama Tanzania, hii ni mara ya kwanza. Mungu tunakushukuru kwa yote kwa ajili ya timu yetu ya national team ya Tanzania. Najua Mama Samia kafurahi, Waziri Mkuu kafurahi, Makamu wa Rais kafurahi, nchi nzima amefurahi, viongozi wa TFF wote wamefurahi na washabiki wote wa Tanzania wamefurahi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Star. Amen.
Mchungaji, pengine tuanze kukizungumzia kiwango cha Clement Mzize ambaye leo hii ameibuka kuwa man of the match katika mchezo.
Kila siku watu wanakuja na mambo mapya. Leo ilikuwa ni siku ya Mzize na akafanya vizuri, na leo ilibidi aondoke na hat-trick. Sema tu basi haikutokea hivyo, lakini siku hii ya leo ni kwamba wachezaji wote wamecheza vizuri. Kwanza kwa mara ya kwanza
Nani anakusumbua tena mchungaji? Tuendelee.
jamani, familia, kwa mara ya kwanza nchi yetu toka ipate uhuru ndio kwa mara ya kwanza mashindano makubwa tunapata pointi 9 kwa mara ya kwanza.
Tuendelee.
Sifa kubwa ziende kwa makocha wote watatu, Mgunda, Morocco, Mgunda pamoja na mwenzake Julio.
Makofi jameni, makofi.
Wamefanya kazi kubwa sana ndani ya national team. Na pili, tujipongeze kama Watanzania. Sisi sio watu kwa kubeza. Leo ingekuwa ni Kameruni, leo ingekuwa ni Egypt, leo ingekuwa ni Nigeria imepata pointi 9. Wangesema timu ya Nigeria ni hatari kweli kweli. Ila sijasikia Watanzania wenyewe wakisema kwamba timu yetu ya Tanzania ni hatari kweli kweli. Kwa kujivunia timu yetu, tujipigie makofi sisi wenyewe. Kwa kujivunia timu yetu ya Simba ya.
Aya!
Mchungaji, unaizungumziaje sabu ya dakika za mapema, dakika ya 19 ya Abdulrazak Hamza? Wengine wamesema ya kwamba pengine mechi za pressure haziwezi, wamejumlisha na kile ambacho kilitokea kule kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane, ndio kilichojirudia siku ya hii leo. Pengine mechi za pressure haziwezi, Abdulrazak Hamza. Unalipi la kuzungumza mchungaji?
Hii inatokea kwa wachezaji wote. Unaweza ukaingizwa dakika 5 na dakika 5 ukatolewa. Inatokea, saa nyingine inatokea pressure, inatokea saa nyingine mtu hayuko vizuri. Kwa hiyo siku ya leo Abdulrazak amecheza mechi kubwa sana za kimataifa. Lakini leo usimuona ameingia ametolewa, ni moja ya mpira.
Pengine pressure au udogo pia unachangia.
Sio pressure. Mpira kuna siku mpira unakataa. Mpira ukakataa, kila kitu unachofanya kinakataa. Kila chochote unachofanya hata ukipewa pasi inashindikana. Mwisho wa siku benchi inaamua kufanyaje? Likutoe, maisha mengine yaendelee. Huo ndio mpira ulivyo. Na hakuna siku ambayo utakuwa perfect kama siku zote. Mfano kama leo wewe uliona Mzize tokea mashindano yaje amefunga goli. Lakini leo usimuona amescore zote goli mbili. Kwa hiyo kila siku wachezaji wanaamka tofauti. Ndio maana walimu wa hizi timu siku zote wanakuwa wakati wachezaji nini? Tamaa. Hata yule KMC siku ile ambayo alitolewa, ukimpa game nyingine tena anakuja kufanya vizuri zaidi. Kagoma ukimpa kuja kumpa game nyingine anakuja kukupa kitu kikubwa zaidi. Lakini leo kwa Tanzania tumefurahi maana tumevuka kwenda robo finali kwa mara ya kwanza toka tupate uhuru kwenye mashindano makubwa kama ya CHAN.
Asante.
Yeah.
Labda kukosekana kwa Kagoma ndio kitu ambacho mwalimu ameamua afanye sabu mara kwa mara kumuingiza Shehani akamtoa.
Hata kama Kagoma angeanza, siku game ikikukataa inakukataa tu. Haijalishi kwamba nani kaanza, hapana. Siku ndio maana kuna siku mwalimu anakuambia jamaa leo uliamka vizuri. Maana yake nini? Game imekukubali. Leo kama Mzize leo game imemkubali, hata Nado. Nado yeye hazungumzi sana kwa sababu anatokea Azam. Lakini ingekuwa anatokea Simba na Yanga ingekuwa ni hadithi nyingine. Sema tu kwa sababu anatokea timu ambayo haina watu, haina wapenzi wengi. Lakini amefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia hata assist nyingi za magoli zimetokea kwake. Sio mechi hii tu, hata mechi zilizopita. Lakini haimbwi, wanamwimba wa Yanga, wanamwimba wa Simba. Si Kapombe si nani, lakini yeye hajakaa sawa. Na yeye anastahili kupewa sifa zake kama mchezaji mwingine. Yeah.
Tuongeze nini mchungaji ili mradi uweze kufuzu hatua za mbele?
Bado mimi swali langu liko pale pale. Mtu kama Kibu Denis bado anahitajika kwenye hii timu kwa ajili ya kuforce.
Kwa hiyo
Yeah, aitwe ili kwa sababu tunakoelekea ndio kugumu zaidi, sio kurahisi. Tunakokuendea ndio kugumu, usifikiri kwamba tunakuja urahisi zaidi.
Star, kwa Taifa Star rahisi.
umemgusa Kibu Denis, wengi wamesema ni msaliti, amelisaliti taifa.
Taifa Star ni rahisi.
Nasema hivi, hakuna mtu anayesaliti.
Ah, nchi imebadilika.
Sisi kinachotakiwa sasa hivi, mchezaji ambaye hakuwepo, ambaye anaweza kutusaidia timu yetu, lazima aitwe, maana tunakoelekea sio kurahisi zaidi. Tunakoelekea ndio kugumu zaidi. Kumbuka sasa hivi muda si mrefu tutakutana na Mwarabu. Na Mwarabu tutatumia mbinu zile.